Bwana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo ambazo sitakuwa tunakuwekea hapa ndani ya Mafie TV. Moja ya taarifa ambayo tunayo ni kuhusiana na kikosi cha Young Africans, na taarifa inaeleza kwamba Young Africans inasaka beki mwingine wakati ili kusaidiana na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca na Dickson Job, na kiwango kilichoonyeshwa na beki wa JKT Tanzania kimewavutia mabosi na kuupisha hodi jeshini. Bwana, chanzo kutoka ndani ya JKT Tanzania kinasema ni kweli Young Africans imeenda kuomba iuziwe beki huyo ama iuziwe beki Wilson Nangu wa JKT Tanzania, na imepewa dau la kuvunja mkataba ambalo ni milioni 300, kisha itaendelea na mazungumzo na mchezaji mwenyewe kukubaliana na mambo mengine yakiwemo mshahara na ishu nyingine za kimaslahi kutokea ndani ya JKT Tanzania. Taarifa inasema hivyo ikiwa inawahusu Young Africans. Huyo ni Wilson Nangu kutoka ndani ya JKT Tanzania ambaye anahusishwa kuelekea ndani ya kikosi cha Young Africans kwenda kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi, ambapo pale nyuma amesimama Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini Ibrahim Bacca bila kumsahau Dickson Job. Katika upande wa kulia na kushoto yuko bwana tunamuona Buka Buya, lakini vile vile Yao Atola Kwasi Yao katika ubora ambao amekuwa akiufanya. Kwa juu tunamuona Khalid Aucho, mambo amekuwa akiyafanya kweli kweli. Bwana Wilson Nangu atakuwa ni mtu ambaye anakwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Young Africans kwa 100%. Basi tutasubiria hili kumuona katika msimu ukianza na dili lake kukamilika ndani ya kikosi cha Young Africans. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo ambazo sitakuwa tunakuwekea hapa ndani ya Mafie TV.